Tarehe 6 ya mwezi wa 6 ya mwaka wa 2021 majira ya saa 6 usiku, taifa la Nigeria limempoteza mtu mmoja mkubwa sana, Nabii TB Joshua. Unaelewa, kwa wale ambao wanafuatilia wanajua TB Joshua alikuwa ni mtu gani, unaelewa. Sasa TB Joshua amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 57 na waumini wa kanisa lake wanasema kuwa TB Joshua kifo chake kimekuwa ni cha ghafla kwa sababu ukiangalia kwamba ni kifo ambacho kimetokea kwa ghafla. Yani wanasema kwamba jana yake alionekana akitoa huduma pale kanisani kwake. TB Joshua alikuwa ni mwanzilishi wa makanisa ya Synagogue Church of All Nations ambayo yamesambaa sana hapa duniani, unaelewa, au Afrika, unaelewa. Lakini pia alikuwa ni mmiliki wa kituo cha televisheni cha Emmanuel TV ambacho kilikuwa kikirusha matangazo ya huduma yake ambayo alikuwa akitoa, ambayo ilikuwa ni inawezekana ni moja kwa moja au matangazo yakawa labda yamerekodiwa na vitu kama hivyo hapo. Sasa TB Joshua alifanya vitu vingi sana, unaelewa, alifanya vitu vingi sana alipokuwa akihudumu au wakati wa uhai wake. Aliponya watu, vilema walipata kutembea, vipofu waliona, viziwi walipata kusikia, watu wenye shida mbalimbali, wenye mikosi mbalimbali, wenye mapepo walipata kutolewa mapepo. Lakini alienda mbali zaidi, TB Joshua akawa hadi anafufua, unaelewa. Hizo ni taarifa ambazo zilikuwepo na zilikuwa zikisemekana kuwa TB Joshua alikuwa akifufua, unaelewa. Ni kipawa kikubwa sana ambacho alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu. So Nigeria na Afrika au na dunia kwa jumla tumepoteza mtu mmoja mkubwa sana, mtu mmoja mkubwa sana ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye masuala ya kidini, na ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kuwarudisha kondoo waliopotea zizini. Watu wa mataifa mbalimbali nje Afrika walidhuru au walitembelea kanisa la Synagogue Church of All Nations la TB Joshua pale nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji watakuwa wanaelewa kile kitu ambacho TB Joshua alikuwa akikifanya. Mwaka fulani TB Joshua aliingia kwenye mgongano kidogo na serikali ya Nigeria, na hii ni baada ya kanisa lake kudondoka upande mmoja. Unaelewa, kwa kanisa la TB Joshua kuna kipindi fulani liliwahi kudondoka upande mmoja, pala kanisa lake liliwahi kudondoka upande mmoja. So serikali na wadau na wanaharakati wengine ambao walikuwa wakipatikana pale nchini Nigeria waliweza kumlalamikia sana TB Joshua kuwa labda pengine huenda huduma ambayo anakuwa anaitoa sio huduma halali. Unaelewa, vitu hivi huwa vinatokea sana katika mambo haya ya kiimani. Hata Tanzania tumewahi kuona pia Mwamposa pia mwaka fulani hapa Tanzania kuna watu walikuwa wakienda kupata huduma pale kwake, waliamini kukanyaga mafuta, waliweza kukanyagana na wakawa wameumizana, wengine wakawa wamepoteza maisha. Sasa mwaka fulani pia pale nchini Nigeria kanisa la TB Joshua pia liliwahi kupata ajali, liliweza kudondoka upande mmoja wa paa na watu wengi sana waliweza kupata ajali, amini waliweza kupoteza maisha. Sasa serikali ya Nigeria iliweza kumlalamikia sana, lakini pia na watu wengine wanaharakati ambao wako walikuwa wakipingana pia na mahubiri au na huduma ambalo alikuwa akitoa TB Joshua, waliweza kulalamika sana juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea. TB Joshua amefariki akiwa na umri wa miaka 57. 57. Umeelewa, miaka fulani hivi ambayo ilikuwa bado sana. So pengine huenda TB Joshua alikuwa bado anaendelea kupiga kazi na I don't know ni hawai Mungu kaamua kumchukua mapema. So unajua kazi ya Mungu pia inakuwa haina makosa. Mwaka 2015 TB Joshua alionekana nchini Tanzania, na alikuja wakati ambapo Tanzania ilikuwa katika uchaguzi mkuu. Unaelewa, mwaka huu hapo tulikuwa tukichagua marais. Sasa alionekana akiwa na rais wa pande mbili, rais alikuwa akigombea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye alikuwa ni Edward Lowassa, lakini pia akaonekana upande wa CCM kwa hayati rest in peace JPM John Magufuli, unaelewa. Lakini pia TB Joshua pia kitanzania pia kijana wake pia mwaka huu 2021 mwezi wa 5 ameweza kufunga ndoa na binti mmoja huko au hapa jijini Arusha. Unaona bana vitu kama hivyo hapo. Sasa TB Joshua leo tumempoteza. Wengi wameumia sana, wengi wamelia sana kwa sababu mtu ambaye alikuwa na influence kubwa sana. Unaona, alikuwa ni mtu ambaye ameweza kuinfluence watu wengi sana ambao pengine huenda walikuwa ni wapagani, unaelewa vitu kama hivyo hapo. Waliweza kurudi na kumrudia Mungu na kuendelea kumwomba Mungu na vitu kama hivyo hapo. Sasa tumeshampoteza TB Joshua, tuko naye tena. Wengi wamesikitika sana, wengi wamelia sana.
Baada ya kuondokewa na nabii huyu ambaye alikuwa nabii mmoja mkubwa sana ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa makanisa ya Synagogue Church of All Nations ambayo yametapakaa sana hapa Afrika. Unaelewa? Mungu ametoa na Mungu ametoa, kazi ya Bwana huwa haina makosa. Hii ni Buchosa FM, mtu wangu, nimeona nikupe hapo story ambayo inamuhusu nabii mmoja mkubwa sana kidunia TB Joshua, mtu ambaye akajizolea maarufu kwa kazi kubwa ambayo alikuwa akifanya. Kazi ya Mungu ni kazi moja kubwa sana, unaelewa, na vitu kama hivyo. Mtu ambaye alikuwa na miujiza mingi sana ambayo alikuwa akifanya. Tumeona vitu vingi kwa wale ambao wanafuatilia watakuwa wanaelewa kila kitu ambacho TB Joshua alikuwa akifanya. Watu wenye mapepo, watu ambao walikuwa na mikosi ya biashara, watu ambao walikuwa na matatizo ya ndoa, watu ambao walikuwa wana matatizo ya kutokupata ajira, unaelewa, watu ambao walikuwa ni viziwi, vilema, wanaweza kupatiwa huduma kwa huyu nabii TB Joshua. Stori nyingine nyingi, endelea kukaa Buchosa FM, utaendelea kupata stori nyingi ambazo zinakuwa zina happen kidunia, lakini pia zinakuwa zinatokea kwenye muziki wa Bongo Flava, unaelewa, kwenye masuala ya michezo pia sisi tunapita tu, tunapitisha stories, tunakuleta stories ambazo zinakuwa ni nzuri, ambazo zinakufanya unakuwa unapata knowledge na kuelewa vitu vingi, lakini pia unakuwa unafurahi au unaburudika kinamna fulani hivi. Mimi naitwa Majesty the Ambo, the biggest presenter in town, niggas, nobody like me. I'm the creator.